نبينا محمد، نبينا محمد، نبينا.
Anasema alhindu wasinu ladaihim akthar min 150 rabb wa 800 aqida mukhtalifa wa yaishuna bisalamin ma'a ba'd, bainama almuslimuna ladayhim rabbun wahid wa nabiyyun wahid wa kitabun wahid, lakin shawari'uhum talawwanat bil ahmar min dimaihim. Alqatilu yasrukhu au yusarrikhu Allahu akbar, walmaktulu yasrukhu au yusarrikhu Allahu akbar. Maneno ya mustashar haya ya kansela wa Ujerumani ambaye si Muislamu, aibu kwa Waislamu. Kansela wa Ujerumani anasema India na China wana zaidi ya miungu 150, zaidi ya miungu 150, na wana dini zisizopungua 800. Dini hizo kila moja inatofautiana na nyenzake, lakini wote hao wanaishi kwa amani, kwa maelewano, kwa masikilizano. Waungu 150, dini zisizopungua 800, lakini wanaishi kwa amani, kwa maelewano, kwa mshikamano. Waislamu wana Mungu huyu mmoja tu, virozo hivyo, wana Mungu huyu mmoja, alafu wana mtume huyu mmoja, wana kitabu hiki kimoja, lakini angalia barabara zao zimekuwa nyekundu kwa damu zao kwa sababu ya kuuana wenyewe kwa wenyewe. Anayeua anasema Allahu Akbar. Si maneno yangu haya, maneno ya Angela Merkel. Anayeua anasema Allahu Akbar, anayeuawa anasema Allahu Akbar. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wa jina bika ala haulai shahida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi anamwambia Abdullah bin Mas'ud, naomba unisomee Qur'an. Abdullah bin Mas'ud ridwanullahi ta'ala alayhi anamwambia Mtume, ya Rasulullah, vipi nikusomee Qur'ani wakati Qur'ani imeshushwa kwenye kifua chako? Mtume anamwambia Abdullah, nisomee, napenda niisikie kutoka kwako. Abdullah akamsomea Mtume Qur'an mpaka akafika kwenye aya hii, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid, hali itakuwa vipi siku ya Kiyama tutakapoleta kila umma na kiongozi wake na shahidi wake, alafu ukaja wewe Muhammad bin Abdullah na watu hawa wanaochinjana na kuuana wenyewe kwa wenyewe, wewe ndiye ulikuwa kiongozi wao na shahidi wao. Sayyiduna Muhammad alilia, alitokwa na machozi kana kwamba mtume alikuwa anatambua